Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma. Mimi nina mwenzangu hapa.
Mtala the Voice.
Hali namna gani leo?
Ah, fresh labda wewe.
Mazuri.
Ah, konki tu.
Aha.
Twapumua.
Aha.
Mm.
Yaani hivi mpaka sasa hivi umeendelea kuweka imani tu.
Eh.
Nani anaitwa nani huyo? Magufuli juzi amesema, majuzi na zamani kidogo alikuwa na msimamo akisema, ah bana, sisi tumeomba corona haipo na bla bla na vitu kama hivyo.
Eh. Mm, mm. Mm.
So wiki moja iliyopita nimeona amegeuza mawazo tena, amesema corona ipo, sasa epukeni maeneo ya mikusanyiko ya watu.
Mm.
Kinaya ni kwamba sehemu ambayo alikuwa anasema epukeni mikusanyiko ya watu tayari alikuwa ni hadhara, ni wananchi wamekusanyika.
Ah. Watu nilimwona kwa Kibiti, oh, watu wajue Kibiti, hata kuna sema tu Tanzania akifanya hivyo.
Sema Tanzania. Unataka kutuambia tuambie unavyojua Tanzania, kumbe umeenda kwa Google Maps ukaangalia. Mswara sana wewe. Wewe hata unajua Taita Taveta iko wapi wewe? Je, Kibiti huko Tanzania unajua sana.
Napaje?
Lakini tu hapa Budokomi huwezi kujua iko wapi. Hata hujui Buyofu iko wapi.
Uliniambia Buyo napajua.
Hujui hata Mrende iko wapi unajifanya.
Unajua na Mang'ofuro iko wapi wewe?
Ah, wewe nenda huko.
Eh?
Sasa wewe
Ekiria nini unajua Kakapel iko wapi?
na ngoja wewe unajua, ngoja unajua Ngoromi iko wapi?
Kawalun. Unajua Keptutume.
Ngoja wewe unajua wapi?
Mm.
Unajua Cheptais iko wapi?
Unajua Ndakaru. Eh, Cheptais najua iko karibu na nini huko Mount Elgon pale panaitwa.
Haya, wewe unajua Munami iko wapi?
Na wewe unajua nini pale iko Gunjangumi?
Na wewe unajua Nyalenda iko wapi kwanza? Wewe sema tu kama unajua.
Iko Kisumu.
Ah, wewe unajua Odiado iko wapi?
Odiado iko Busia.
Wewe unajua place inaitwa Katani iko wapi?
Na wewe unajua pale inaitwa na nini Nangeni.
Na wewe unajua Muboloni iko wapi?
Wewe unajua pale Chebukui iko.
Wewe unajua place inaitwa Kenol iko wapi?
Unajua na Mondi iko wapi?
Okay, sawa basi hapa sasa leo Mtala, ningependa tuzungumzie hili swala ambalo linalipuka na linatokota huko majumbani.
Mm. Mm.
Wajua serikali wiki iliyopita ilipiga marufuku watu kwenda kunywa pombe katika bar. My friend, kumbe sasa ilibadilisha, baa zimetoka katika hayo maeneo, baa zimekwenda majumbani.
Mhm. Mm. Mm.
It's a disaster in waiting.
Nakwambia watu wanakunywa kunywa.
Mtala, people, watu wanakwenda kwenye haya maduka ya kuuza vileo, nafikiri wana stock pombe za kutosha, wanajaza kwenye mafriji majumbani.
Mm. Mm. Ah, na ujue pia kuna watoto pale.
Tatizo ndio hilo sasa.
Ah.
Watoto wako pale nyumbani bwana Mtala.
Mm.
Na we mzazi utakaa hapo wakati wote huo ukifuatilia
Eh, kwa sababu nataka na shughuli mbili tatu kwenda kutafuta mtaji nini vitu kama hivyo.
Bana. Sasa bana, wajua nimekwambia kwa sababu juzi bana anapata mtoto wa jirani.
Mm. Mm.
Mtoto bana amekwenda pale, babake unajua anachukua kileo, anatia maji kidogo.
Ah. Mm. Mm.
Ama anachukua inaitwaje?
Aha.
Kuna jina inaitwa lime.
Ama sherubeti. Mhm.
So anaongeza ili kupunguza makali.
Mm.
Mtoto aliona babake anavyochanganya, naye akajichanganyia.
Mhm. Ah, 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 ah.
Mtoto akabugia. Isitoshe ni mtoto wa miaka mingapi?
Mm.
Mitatu.
Mitatu.
3 year old boy.
Mtoto mdogo sana, hata hajui kitu kinaendelea.
Mdogo sana. Sasa mtoto, watu unajua walishangaa, mtoto ametoka nyumbani, anatembea, mtoto anaanguka.
Mm. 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 Ah.
Hapana, ameteleza, hapana.
Anatetereka chini.
Akiamka tena mtoto chini tena. Kumbe wakimsogea mtoto kumbe bwana tatizo nini? Mtoto amelewa.
Mm. Oh, Mungu wangu.
Mtoto alienda akachanganya kileo kama anavyofanya akinywa.
Yeye aliona babake akifanya, akajua sasa hivi inafaa kufanyika.
Bana.
Kumbe mtu anatetereka.
Ndio hivyo sasa. Sasa ndo nikasema bana, hapa sasa kutakuwa namna gani? Kwa sababu wazazi wengine unajua hawana ustaarabu kabisa, na unajua wakati the moment umeanza kulewa tu hivi, hata kufanya reasoning na kuweza kutumia tu common inakuwa vigumu.
Mm. Mm. Yeah, ubongo unakuwa na mawenge.
Bas.
Mm.
Sasa unaenda kufanya vitu ambavyo havikubaliki. Na wakati huu hata unasikia baba ameshalewa, yeye na mama labda wanaanza kufanya magomvi pale.
Mm. Mm.
Baba anatoka pale atoa wadudu anakojoa kwenye veranda, watoto wanaangalia. Na watoto wako the problem is watoto wako nyumbani, my friends.
Ah, maana kojolea hata mchuzi. Mm.
Hivi vituko vyote vinafanyika watoto wako nyumbani. So nilitaka tuzungumzie hilo, na pia bwana Mutala, wewe najua unafahamu hii story ya bangi.
Mm. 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 Bangi imekuwa mchezo Nairobi sana sana.
Zamani tulikuwa tunatishwa.
Ukisikia bangi, huyo mtu anakunywa bangi.
Anakunywa bangi.
Huyo usiende huko. Haki ya Mungu, huyo jamaa hata kichwa itaruka. Unajua kunywa hivi bangi inakaa kwa kichwa miaka 7.
Bas. Itakaa kulikuwa na hiyo vitisho. Na sijui gari vitisho.
Na hiyo kitu kuna mapepo inakuja nayo. Jamaa, ani ukienda hivi anaweza ng'oa hata mwamba.
Lakini Ni mara ngapi umekutana na mtu, vijana wadogo wadogo hawa teenagers nini, watoto wa skuli, anavuta bangi?
Sisi hatuwezi sema eti sijui hatujui kitu kinafanyika. Sisi tumekaa mjini, tumekaa Nairobi, nimekaa sehemu tofauti tofauti sana. Na mimi ni mtu ambaye tena tumekuwa skuli na kitu nimejionea. Kwa sababu saizi tukiangalia vyuo vikuu na hizi colleges, the TVETs and all those that. Yaani imekuwa tu sehemu ambapo ni watu kujifunza kujua madawa ama dawa za kulevya.
Za kulevya.
Kwa sababu ni mchezo tu wa kawaida. Vile watu wanavuta sigara siku hizi huku nje unaona ndio bangi hata imekuwa kawaida kabisa.
Ndio watu wanavuta bangi. Lakini mbona utekelezaji haupo? Wacha nikwambie, na this is very serious, Bwana Mutala. I have a friend of mine ameniambia siku moja ati wewe unajua pale tulikuwa tunaenda kunini kuvuta shada, ati unajua hiyo base kulikuwa hata kuna polisi walikuwa wanakama hapo ndo wanavuta na sisi.
Mpaka polisi wenyewe wanakuja.
So mimi nikamwambia fulani, bana acha mchezo. Ati niko serious.
Mzaha.
Unaona hiyo base, polisi wakipiga patrol wanakuja hapo, tunawapatia kibiriti wanawasha na hata wanatuachia kipisi na wanaenda zao.
Kimoja hivi.
Polisi wanaofaa kutekeleza vitu hivi ndio pia wanavuta na nyinyi. Bangi ni kitu cha kawaida bana, wewe mbona unashtuka? Kwani wewe mshamba wa wapi wewe?
Lakini imekawaidishwa sana. Imefanywa kawaida sana. Sasa hapa Nairobi, yani ni kama ni biashara kawaida. Si eti mtu amejificha. Utajua tu ati mtu amesimama pale, wanajua kwanza wenyewe wanaita pedi. So unapata wanajua wewe jamaa fulani anakaa place fulani.
Oh, pedi.
Ukihitaji mbili tatu hivi unampigia simu unamwambia hebu leta mbili.
Unakwenda pale.
Ni kitu tena ni take away. Yani inakuja delivery inaletwa kabisa.
Ikiwa iko tayari kule kwa doorstep. Lakini ilikuwa kwaje Bwana Mutala paka utumizi wa bangi na dawa kama hizo ukawa tu ni ya free for all? Ilikuwa kwaje?
Nadhani ilikuja na kasumba yake pia.
What is happening?
Unajua watu wanasema kwamba sijui ukinywa bangi inakusaidia wewe hauwezi kuwa na nini saratani.
Na
Na pia sasa ukisoma vitabu vinaingia vizuri.
okay.
Unaona? Watu wanachanganyikiwa, watu wamepagawa kabisa.
Ati ukisoma so, ukiwa shuleni, lakini wengi wanaovuta bangi naona kwenye shule hata skuli hawashiki kitu.
Unaishika.
Ingekuwaje bana? Watoto wanaovuta bangi wengi naangalia hata grade zao ni za kushtua sana. Ni za A, za A, wanapata A, endelea.
Grade. Oh! Nilikuwa nashangaa. Kwani ni mimi ndio sikujaribu? Hiyo umenipata. Umenipata.
Umezubaa.
Umenipata kweli.
Wewe umesikia A ukafikiria A, A.
Kashangaa.
Hapana, wapata A, endelea ama elephant.
Oh, zile marks ambazo zinaendana na nini? Zinaendana na nini? Ni kama measurement za nini za corona.
Za
Haipitagi 36. Hizo mimi hata sijaona akishika mtu. Ushaiona ameshika mtu?
kama gani hizo? Hizo measurements gani?
Hizo ushaiona hizi gun temperature, hizi gun the thermometers.
Oh, temperature za mwili.
Mimi ukisema kweli mimi sijaona hizi vitu sijui
Zinakwenda na haipiti 30.
mimi sijaona ameshika mtu. Unajua by the way nishai nini sehemu zote ambazo mimi nimetembea. Nikauliza, nyinyi tangu mwanzo kupima umeipata mtu temperature?
Mtu ambaye anapitisha 37.
Kwa sababu hizi vitu unaona siku hizi hata unapata 500. Anashangaa.
Inakuwa kwaje?
Yaani ni kama ziko programmed, zinapimaga tu 33, 36 kurudi chini.
Inakuwa noma.
Unaona? So saa zingine pia nyinyi watu ambao mnahusika na hivi vitu, hakikisha mnauza vitu ambavyo vinafanyika. Mimi nina hakika kwamba kuna watu wengi sana humu mjini wana ugonjwa wa corona. Lakini unajua sababu nini? Hivyo vitu havipimi. Vingine havipimi.
Oh, kuna vina hitilafu.
Mimi naamini hitilafu kubwa sana.
Sasa wewe unaona haya mabilioni yanaolipwa watu hivi kiholela, unafikiria mtu ataanza kufuata huu utaratibu, nihakikishe bidhaa anaoleta ni si unapata chochote utakachopata. Mimi niko sure hata watu wanaoshika zile thermometer guns zile, jamaa, mtu ameshika kitoi, sikudanganyi, ni kitu cha mchezo tu.
Ukweli si ndicho oh, hivyo ndio, hiyo ndio nilikuwa nazungumzia.
Toi ya Kichinese ameleta hapa, ameagiza.
Kabisa. Si nilikuwa nakwambia zinatoka na shilingi 500 siku hizi. Hata ukiongea vizuri 360 unapewa.
Oh, hapa rafiki yangu anatembea naye, amekutana na mtu anauza mavuli, so anaanza kubagena, hata pesa ngapi hiyo mavuli kubwa? Ambia, ah, hii sister, hii ni 350. Ati ai brother, sina 350. Ati ah, we bana, basi leta 250. Ati ai, mi sina 250. Sasa jamaa hapa, we una ngapi dada? Kaambia ah, niko na so. Ati ah, so haiwezi. Aki mi niko tu na so. Jamaa akamwambia ah, leta hiyo so. Ah brother, lakini sina hiyo so, niko na 50.
Mpaka unashangaa.
Kama, mama, si umesema uko na so tena? Hakujua akisema ana 100, hakujua yule jamaa anatoka from 350 to 100, kumbe hakuwa hata na shilingi.
Jamani.
Ikafika, hapana, sina hiyo 100, niko na 50.
Nilikuwa naulizia
Bawe kwenda huko mpaka ukaanza kujibiziana, wakatoka hapo. So kuwa mwangalifu eh.
kitu cha kipuzi sana bana.
Sasa ndo haya mambo Bwana Mutala. So wakati unaona Unatumia zile dawa za kulevya pale, kileo nyumbani, sigara unavuta hivyo kiholela, bangi unaweza kuitumia na mtoto wako yuko pale, watoto wa jirani wako pale, basi unaanza kuwazoesha polepole.
Kwa sababu wataiga, watajua hivyo ndio sawa. Wanajua mtu mkubwa akifanya basi ni kitu ambacho kinahitajika kufanyika.
Na wewe kitu sawa. Na watoto wako very perceptive. Watoto wanaona vitu ambavyo unafanya wewe, na wewe uwe mwangalifu. Najua wewe ni kijana mdogo, but wakati utakuwa una nyumba yako na mkeo na ABCD, kuwa mwangalifu kuhusu vitu unavyofanya mbele ya mtoto.
Kweli.
Utafikiri mtoto amelala, mtoto wa kiume, wewe uanze kukagua miradi yako ya maendeleo, uone iko vipi. Kumbe mtoto anaangalia kote zile hatua unazopiga, unavyoweka matofali juu, ukipanga simiti, mtoto anaangalia. Sasa wazazi, kuweni waangalifu na hili tatizo la mihadarati liko kote. So watoto, kwa sababu sasa hivi shule zimefungwa, so utapata mtoto anazurura zurura mitaani, anatembelea wenzake nini nini, anaangalia kote.
Na unajua kando na bangi na vitu vingine kama sigara nini, kuna kitu ambacho kimekuja hivi majuzi kinaitwa codeine. Sijui kama umewahi kutana nayo.
Hapana, what is that?
Dawa zinachanganywa. Zinachanganywa dawa aina tofauti tofauti. Hizi unanunua tu katika duka.
Duka.
Alafu unakunywa overdose, lakini inafanya mtu anaanza kuna mawenge kama inakufanya tu same thing like kama vile bangi inafanya, cocaine, vitu kama hivyo.
Kufanya, unasikia yani uko hai.
So ni kitu ambacho kinaendelea, na wale watu ambao wana deal na vitu za pharmacy, pharmaceutical, all those products, wanajua hivyo vitu.
Na nini? Wanafaa waangalifu. Oh, wanafahamu.
Wanafahamu. So mjifunze sana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa kwa wazazi. Kuna kitu kimekuja kinaitwa codeine. Unaweza enda ukaangalia documentaries vile imeharibu watoto wa watu katika hasa nchi kama Zimbabwe, Zambia na Nigeria.
Watoto.
Ni kitu ambacho kinafanyika hata Ghana. So watu mkuwa waangalifu sana, sababu vitu vinazidi. Hizi drugs zinaendelea zikikuja mpya every time, wanajua, kwa sababu vingine ni vitu ambavyo vimetengenezwa katika maabara kama cocaine, kama heroin nini. So be very careful sana, hasa katika hii shughuli yote.
Kabisa, yote hiyo kutunza watoto pale. So wewe utafikiri labda utumii dawa ya kulevya, utumii pombe, utumii sigara, utumii bangi, lakini mtoto wako tabia zake pale, mtoto anaanza anakuja na tabia fani fani hivi na ABCD. Kumbe wenzake huko kama kwa jirani ameona vinafanywa vitu kama hivyo.
Vinafanyika. So unaona ni sasa, this is the swag, this is what to do.
Alafu na wazazi wanavyoogopa, hizi shule zilifanya vibaya kufungwa. Sasa ona watoto, unaona watoto ni mzigo, so unataka watoto wawe engaged huko, na ujue wana interact na watu gani huko katika.
Waende. Na ujue hivi karibuni kumekuwa na mjadala fulani kuhusu kama shule za mabweni zitolewe. Unajua hivyo?
Sina habari.
It's a proposal from the nini KNUT nini Secretary General Sossion amesema kwamba wanafikiria, anahisi kwamba imefika wakati ambao shule za mabweni zitolewe, watoto wapate muda na wazazi wao.
Zifutiliwe mbali. Oh, kwa sababu wazazi wanatumia hicho kama chombo cha kuwafukuza watoto, basi waende huko, sisi tufanye shughuli zetu.
Kuwafukuza, mkae huko, sisi tufanye shughuli zetu.
Shughuli zenu mnazifanya na kila kitu mnachofanyia kwa watoto wenu, na hamtaki kutangamana nao.
Jamani. Na tuseme tu kitu kifanyika shuleni, nasema walimu bwana, walimu nyinyi tunawalipa.
Walimu.
Serikali ilitoa pesa pakiti mzima bwana. Walimu mnalipwa kwanza, wa POG mnalipwa pesa nyingi bwana, 9,000 yote hiyo kwa mwezi
Nyingi sana. Ni pesa nyingi. Lakini sasa ikifika wakati huu sasa mtoto wako yuko nyumbani anakufanyia vitu mpaka amekufurisha kichwa.
bwana.
Utamlaumu nani sasa na wewe mwenyewe umejilipa? Kwa sababu sasa wazazi wamejilipa.
Huko nyumbani.
Muhula wa kwanza hawajalipa kitu, wa pili hawajalipa kitu, wa tatu.
Ile pesa unajua tuliweka, tuliamua tu hii mwaka nikinunua kaploti katoko hivi.
Lakini
Mwaka yenye nakuja tuuze tupande sigara. Unajua sigara ni tobacco.
Wanaita tobacco ati sigara. Haijatengezwa kwa sigara lakini inakuwa kazi.
Bwana. Unajua sasa ninunua ng'ombe. Ng'ombe bwana. Juzi bwana tuli nini mwaka jana. Si nani vile aliacha shule mtoto anambuya. So tuka hiyo pesa yake hiyo school fees tukanunua ng'ombe. Bwana watu bwana Mulamwah walikuja bwana Disemba. Walikula ng'ombe zote bwana kwa boma.
Walichinja. Watachinjaje ng'ombe zote?
Walikuja bwana kujitambulisha. Ah, sitaki tena hiyo.
Wakati walikuna ile story ya mahari. Oh, kujitambulisha. Ikabidi ng'ombe sasa wamechinjwa.
Bwana tumechinja ng'ombe bwana ya 37,000. Alafu anatuachia 4,000 bwana kwa meza bwana. Jamani. Nao ndio wamekuja kutoa mahari.
4,000.
Walaaniwe sana.
Tuna bado mpaka leo na machungu. So imekuwa ni taadhima sana kuwa na wewe tukizungumza kuhusiana na masuala haya yanayotuhusu. Kumbuka pia podi zetu za kila siku zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Nenda pale YouTube Yusuf Juma Kenya, Instagram Yusuf Juma Official na pia Twitter Yusuf Juma Kenya, na utaweza kuzipata pale. Mwenzangu pia
Utaenda katika Facebook, utaenda Mutala Mukosia The Voice, uende katika Instagram Mutala Mukosia The Voice, uende Twitter Mutala Mukosia, uende katika YouTube Mutala Mukosia The Voice. Mimi naitwa Mtala The Voice.
na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.